Chumba.
Nami mtazamaji Sarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo, na vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel 1, at Sarafin_Robi na at Bila shaka mtazamaji, tukianza kwenye taarifa yetu kuu ni kwa Rais William Ruto amesema utawala wake unazingatia njia tatu katika kupunguza gharama ya maisha humo nchini.
Ben K Chumba. Akiongea wakati wa maadhimisho ya 59 ya sherehe za sikukuu ya Jamhuri kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo, kiongozi wa taifa alisema miongoni mwa mikakati hiyo ni kupunguza ama kupunguzia wakulima bei ya mbolea fertilizer ili waongeze uzalishaji wa chakula, kutoa mikopo yenye riba ya chini kupitia kwa hazina ya Hustler na kukomboa sekta ya kilimo.
Naam, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ben Chumba, Rais Ruto alitangaza pia mipango ya kuhamasisha asilimia 85 iliyosalia ya huduma za serikali hadi mifumo ya kidijitali na hivyo kuhakikisha zinapatikana haraka kwa kila Mkenya.
Wakati wa makala ya 59 ya maadhimisho ya sherehe za siku kuu ya Jamhuri Day katika uwanja wa taifa wa Nyayo jijini Nairobi, Rais William Ruto alielezea mafanikio na hatua zilizopigwa na utawala wake mnamo siku 100 za kwanza ofisini.
Our first agenda when we came into office is to ensure that we encourage farmers to access affordable fertilizer. And that is why we reduced fertilizer from 7,000 shillings to 3,500.
Katika jawabu lake kwa tatizo la hali ya kujitegemea kwa chakula na kupanda kwa gharama ya maisha, kiongozi wa taifa alisema serikali itaagiza magunia milioni 10 ya chakula cha aina mbalimbali na kuwapatia wakulima mifuko milioni 6 ya mbolea ya fertilizer kwa bei ya shilingi 3,500 kwa kila mfuko wa kilo 50.
Our second agenda, and I have said this, is that we are going to import 10 million bags of different assorted types of food, including maize, so that we can close the gap temporarily because of the harvest that was limited in this year's agricultural season occasioned by climate change.
Maudhui ya sherehe za sikukuu ya Jamhuri mwaka huu yalikuwa juu ya teknolojia na uvumbuzi, huku Rais Ruto akiangazia mipango ya serikali kutoa muundo msingi thabiti wa kurahisisha upatikanaji wa huduma za internet katika kila pembe ya Jamhuri.
We have decided that we are going to have a 100,000 kilometer super highway that is going to be built to enable internet access our homes, our cities, our towns, and every part of the Republic of Kenya, because that is how we are going to be delivering government services going into the future.
Aidha, kiongozi wa taifa alitangaza mipango ya serikali kuhamisha asilimia 80 iliyosalia huduma zake hadi mifumo ya kidijitali ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za serikali.
Every Kenyan, wherever they are, they do not have to get into any bus to go to get government services or queue in any line to access government services. It will now be possible in 6 months when we finish the digitization of 5,000 government services.
Kuhusu maslahi ya maafisa wa polisi, Rais aliahidi kuzindua jopo kazi kabla ya mwisho wa mwaka la kuchunguza upya masharti ya kazi ya maafisa hao.
I commend the entire National Police Service, from the constable on the beat to the Inspector General, for the enthusiasm with which they have embraced the changes and enhanced our general security through increased vigilance and improved relationship with citizens.